Nikukaribisha tena wakati mwingine huu katika YouTube channel yangu, na kama ni mara yako ya kwanza na kusihi uweze kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili uweze kupata taarifa pindi ninapokuletea video zangu mpya. Kwa majina ni Emmanuel Mpaliye ambaye kitaalamu ni nutrition specialist. Mada ya leo na ambayo ni mada mpya ni juu ya maziwa ya ng'ombe ni sumu nyeupe. Katika mada hii ambayo ni pana, nitaweza kuileta katika mfumo wa part. Hivyo katika part hii ya kwanza nitaweza kuzungumzia namna ambavyo maziwa ya ng'ombe yanahusiana na kisukari aina ya kwanza na aina ya pili, kwa maana kwamba namna ambavyo maziwa ya ng'ombe ni kihatarishi, ni kisababishi katika kisukari aina ya kwanza na aina ya pili. Bila kupoteza muda, naomba tuanze kama ifuatavyo. Wamekuwa wakisema wataalamu walio wengi au hususan wataalamu wa lishe pamoja na medical doctors kwamba watu kunyweni maziwa kwa sababu maziwa ni mazuri sana. Japokuwa katika research mbalimbali zinatuonyesha kabisa wazi maziwa ya ng'ombe hajawahi kuwa salama. Ile ni share ya ndama. Sasa ile ni maalum kwa ajili ya ndama. Sasa inawezekanaje ya mfai mwanadamu? Na tumekuwa tukisema ni kweli kwamba yana virutubisho vifuatavyo au yana vitu vifuatavyo maziwa ya ng'ombe. Yana protein, na protein zilizopo za design mbili, whey protein na casein protein. Na katika casein protein yenyewe imegawanyika, kuna A1 casein na A2 casein. Sasa ukiangalia kitu kingine kilichomo ni kwamba kuna saturated fat, lakini pia kuna madini ambayo kama calcium na potassium, vitamin hususan vitamini D. Na kingine cha kuongezea kwamba yana hormone nyingi, na hormone zilizopo hususan ambazo nazizungumzia zaidi ni hormone za kike ambazo ni estrogen. Na cha mwisho kabisa cha kuongezea zaidi hapo ni kwamba maziwa ya ng'ombe hayana fibers, hayana nyuzi nyuzi. Hicho ilikuwa ni kingine cha kuongezea. Sasa katika tafasiri hiyo kusema kwamba maziwa ya ng'ombe ni mazuri, ni kuambie fika maziwa ya ng'ombe hajawahi kuwa mazuri. Na kuna mtu anakuja anasema kwamba haya yanasaidia kwenye masuala ya mifupa, kwenye masuala ya kutibu masuala ya kansa kwa sababu ya vitamin D, masuala ya pressure kwa sababu ya uwepo wa potassium. Ile ni soft point. Yani tunapoangalia chakula na madhara yake hatukiangalii tu kwa nje, ila tunaangalia kinapokuwa kimeingia ndani kwamba kinaenda kutuletea kitu gani. Hicho ni kitu watu wanataka kifahamu. Sasa ukiangalia ni kwamba tafiti nyingi zinatuambia kwamba maziwa ya ng'ombe yanahusiana ni kihatarishi namba moja cha kupelekea kisukari aina ya kwanza, japokuwa anasema pia ni kisababishi kwa ajili ya kisukari aina ya pili. Namna gani? Nikianza kwenye sukari aina ya kwanza ambacho kinatokea baada ya kuwa kinga zimeshambulia kongosho. Kwa zimeshambulia kongosho, kongosho linazalisha homoni za insulin. Kazi ya insulin inaratibu sukari. Sasa inapokuwa imeshambuliwa ile kongosho, zile seli za kongosho ambazo zinazalisha insulin, mtu anakuwa hazalishi bali anategemea exogenous insulin, insulin kutokea nje ambazo zinakuwa zimetengenezwa. Sasa katika tafasiri hiyo mtu unaweza kujiuliza, je, kwa nini kinga zinashambulia zile seli za kongosho? Ni kwamba kunakuwa na kisababishi, na kisababishi ni hususani ni protein. Protein ambayo haijameng'enywa vizuri inaweza ikapita kwenye utumbo wa mtoto na kuweza kuingia mwilini, na kuingia mwilini unashambuliwa kama adui. Na katika tafasiri hiyo ndo hapa inapokuja sasa maziwa ya ng'ombe yanakuja ku play the dance, yanakuja sasa kuonesha namna ambayo anachochea. Kwa hiyo maziwa ya ng'ombe nimesema kwa kuna protini mbili, whey protein na casein protein. Nikianza na hii protein ya kwanza ambayo ni whey protein, ambayo inachangia karibia 20% ya protini yote iliyo kwenye maziwa ya ng'ombe, ni kwamba whey protein ambayo tunaita ni bovine albumin serum, hii ina muundo ambao unafanana na muundo wa na protein ambayo imeunda zile seli za insulin. Kwa mtoto inaweza ikapita kuingia mwilini, na kwa imeingia mwilini inashughulikiwa kama adui. Ni bahati mbaya kinachotokea ni kwamba zile kinga zinashindwa kutofautisha ile protini iliyoingia na protini ambayo imeunda hizi seli kwa sababu zinafanana. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba huwa inashambulia zile seli zote, seli na ile protini. Matokeo yake ni kwamba zile seli zinakuwa zinakufa, yaani inaharibu zile seli na mtu huyu hawezi kuzalisha insulin mpaka apewe za nje.
Kwa kutumia casein protein, kuna A1 na A2. A2 mara nyingi haisababishi, wanasema kwamba ndo nzuri kwa mujibu wa tafiti, lakini A1 huwa inapokuwa imeingia mwilini inatuletea kemikali, inabadilika na kuletea kemikali moja ambayo tunaita kwamba ni beta casomorphin 7. Hii kemikali ina uwezo wa kuchochea reaction ambazo zinapelekea zile kinga kushambulia zile seli ambazo zimeunda kongosho ambazo zinazalisha insulin, hatimaye kupelekea wewe kutoweza kuzalisha insulin mwilini, matokeo yake unakuwa na kisukari aina ya kwanza. Tunasema kwamba kisukari aina ya kwanza tunaita kwamba ni autoimmune disease, kwa maana kwamba kinatokea baada ya kinga kushambulia seli. Sasa mtu anaweza kusema sasa, je, ni kweli? Yes, kuna tafiti nyingi na nitachukua tafiti chache, tukianza na hii ambayo unaiona hapa. Tafiti hii ilikuja na kichwa cha habari ambacho kinasema kwamba cow's milk exposure and type 1 diabetes, yani kule utumiaji wa maziwa hususan na kisukari aina ya kwanza. Katika tafiti hii ambavyo walijaribu kufanya review ni kwamba walikuja na hitimisho ambayo walisema kwamba utumiaji wa mapema sana wa maziwa ya ng'ombe inaweza kawa ni kisababishi namba moja ama ni kitambulishi namba moja cha kisukari aina ya kwanza, na mara nyingi huwa inaongeza uhatari wa mtu kupata kisukari aina ya kwanza kwa 1.5. Hicho ndio ambacho walikuja kukisema wao. Lakini tafiti ya pili ilikuja ikazungumza kwamba A1 beta casein milk protein and other environmental predisposing factor for type 1 diabetes, kwamba uwepo wa A1 protein na baadhi ya factor katika kumexpose mtu katika kupata kisukari aina ya kwanza. Na walikuja akazungumza sentensi moja nzuri sana ambacho ilikuwa ni moja ya matokeo ambayo wameyapata wao, wakasema kwamba kulingana na udhibitisho ambao wao wameuleta inaonyesha kwamba A1 beta casein milk protein ni moja ya kisababishi cha kwanza cha kisukari aina ya kwanza, hususan kwa mtu ambaye tayari ameshakuwa na genes za kisukari aina ya kwanza. Hichi ndio kitu ambacho walikuja kuzungumza, kwa maana kwa mtu ambaye ana genes za kisukari anapokuwa ametumia maziwa ya ng'ombe, basi yeye sio rahisi sana kuchomoka katika swala hilo. Tafiti nyingine ambayo nataka niwaoneshe ni kwamba kuna tafiti ya pili ambayo ilikuja ikazungumza kwamba dietary cow's milk protein A1 beta casein increase the incidence of type 1 diabetes in mice. Hii ilifanyika kwa panya, namna ambavyo hii cow's milk protein ambayo hususan ni A1 beta casein, jinsi ambayo inaongeza kutokea kwa sukari aina ya kwanza kwa panya. Hii ndio jinsi experiment ndio jaribio lilipokuja kufanyikia, na walikuja wakahitimisha kitu kifuatacho. Akasema kwamba katika jaribio hili walikuja kuonyesha kwamba A1 beta casein huwa inaathiri uratibuji wa sukari, hatimaye kuweza kuweka mazingira ambayo mtu anaweza kupata kisukari aina ya kwanza. Anasema kwamba lakini waliendelea akasema kwamba japokuwa hii huwa inachukua muda kidogo kizazi kwa kizazi. Hicho ndio ambacho tunahitaji kukifahamu. Kwa upande wa kisukari aina ya kwanza ndio ambavyo nataka kuwaonyesha namna ambavyo maziwa ya ng'ombe ni sumu nyeupe. Katika kipengele cha pili ambacho ni kisukari ya aina ya pili ni kwamba kisukari aina ya pili mara nyingi niwafahamisha kwamba kupanda kwa sukari na ugonjwa wa kisukari ni vitu viwili tofauti. Kupanda kwa sukari ni dalili ya ugonjwa wa kisukari. Na ikabidi watu jiulize kwa nini sukari inapanda? Msifocus tu kushusha sukari. Kwa nini sukari inapanda? Ndio swali la msingi sana kama mtu ujiulize kama ni mtaalamu. Mafuta na sukari mwilini na kama vitu vitumike kama nishati. Lakini ukija kuangalia katika uhalisia, like, mafuta yanapokuwa yameingia ndani ya seli, hususan kwenye seli ambazo sio maalum kwa ajili ya kutunza mafuta, ni kwamba huwa yana block, huwa na affect zile receptor, zile sehemu ambapo insulini ambayo inakuja kuratibu sukari huwa inajishikiza kwa ajili ya kutoa mawasiliano ili kusudi glucose iweze kuingia ndani ya seli. Kwa tafasiri hiyo, kisukari aina ya pili tunasema kwamba ni kisukari ambacho kinatokana na ni kisukari au ni ugonjwa wa insulin resistance, Amba insulin resistance ni kukosekana kwa mawasiliano kati ya seli na insulin kwa sababu ya uwepo mafuta ndani ya seli. Lakini ni bahati mbaya kwamba mafuta haya, kwa sababu insulin inaratibu sukari, lakini pia inaratibu mafuta. Kwa hiyo kinachotakiwa kutokea ni kwamba katika hali ya kawaida kwa mtu ambaye ana too much insulin, insulin ziko juu, ni kwamba huwa mara nyingi anarundika mafuta sana kuliko kuunguza. Na ni bahati mbaya mafuta haya huwa yanaenda kujirundika mara nyingi katika sehemu ambazo katika seli ambazo sio ambazo ni seli za misuli hususan ambazo zinatumia sana glucose. Sasa katika tafasiri hiyo mafuta haya ndio huwa yanapokuwa yameziba ni kwamba huwa yanapelekea sukari kukaa katika damu, kwa sababu sukari haiwezi kuingia ndani ya seli bila insulin, na insulin manake seli hazirespond katika insulin ile. Na yale mafuta kulingana na tafiti zinatuambia kwamba ni mafuta ambayo tuna kwamba ni saturated fat, mafuta ambayo yanaganda, ambayo mafuta haya ndio yapo kwenye maziwa ya ng'ombe. Hivi ndio namna ambayo wanahusianisha maziwa ya ng'ombe na kisukari ya aina pili, kwa maana kuwepo saturated fat na anachochea kisukari. Mbaya zaidi kwamba kuna protein, na protein mara nyingi huwa inachochea production ya insulin, inasababisha kuzalishwa kwa insulin zaidi, ambayo insulin inakuwa iko too high inazidi kupromote kucho. Kwa leo naishia hapa, nadhani tutaonana kwenye kipengele cha pili kijacho cha maziwa ya ng'ombe ni sumu nyeupe.